Uwe karibu. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakuhitaji tena ili kila mtu anayesikia mahubiri haya akaguswe na Roho Mtakatifu. Ninakiri mbele ya macho yako ya kwamba kwa ufahamu wangu mimi siwezi, ila wewe ukiwepo inawezekana. Kama tulivyoimba, uje kwetu utubariki. Kila mtu akapokee kwa kadri ya uelewa wake. Hivyo basi najiweka chini ya utawala wako ili ubinadamu wangu na akili zangu zikae pembeni, Roho Mtakatifu ndiye atawale. Ninakushukuru maana tayari umesikia na unakwenda kutenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Waebrania sura ya 11. Sabato iliyopita tulipata fungu letu kuu hapo, na sabato hii tena tunapata fungu letu kuu hapo hapo. Lakini pia niwakumbushe ile programu yetu ya kwenda Bugando iko pale pale. Kwa hiyo vitu vianze kuja. Kuna uwezekano ya kwamba huenda tukaenda siku ya Jumanne. Kuna uwezekano huo. Kwa hiyo vile vitu vije. Baadhi wameshaanza kuleta tayari vitu vyao, wale ambao wameguswa na kuitikia wito mapema. Lakini pia nimeguswa kwamba kuna baadhi ya wenzetu ambao walisikia tu hapa kwenye vipindi vyetu, wako mbali, wameamua kwenda katika mahospitali jirani na vituo vyao. Kwa hiyo kama wa mbali wameitikia, habari gani juu ya Mwanza? Tuwe na mwitikio zaidi hata kuliko wenzetu. Kwa hiyo vitu vyote viende kwa mchungaji Majenga. Naomba asimame, maana huenda kuna wageni ambao wako hapa hawamjui mchungaji ni yupi. Kama yuko mahala fulani hayupo, basi baadaye tutamtambua mwishoni mwa ibada kabisa, ili watu wamtambue, wapeleke vitu kwa pasta hapo. Waebrania sura ya 11, somo linasema, je, wewe ni mtu mzima? 11 fungu la 23. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa fanya haraka. Ukikosa kabisa Waebrania nenda yaliomo, ujue kuna yaliomo kule. Imegawanywa Agano la Kale na Jipya. Nenda pale kwenye Agano Jipya alafu utakuta Waebrania iko hapa. Asante. Fungu la 23 nitakwenda hadi 24. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala samahani, rudie tena. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. 25. Akaona ni afadhali mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. 26. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Je, wewe ni mtu mzima? Hebu mwangalie jirani yako umkague, ni mtu mzima au bado ana utoto utoto? Hebu mwangalie. Kuna sifa za utu uzima. Ziko sifa. Yaani Yaani kuwa mtu mzima sio kujitangazia, watu wataona. Hamjawahi kuona mtu mdogo, kijana mdogo mdogo mdogo, lakini ukimtazama mawazo yake kama ya mtu mzima mzima. Utu uzima sio miaka, ni ukomavu wa akili. Kama umenielewa nipungie mkono. Unaweza ukawa na mwili wa mtu mzima lakini ukawa na ubongo wa mtoto. Saikolojia inakubali ya kwamba katika maisha hata kama ni ya utu uzima, kuna viasilia fulani vya akili za kitoto zinabaki kwa mtu mzima. Kwa jinsi ambavyo anakuwa, tukiona ule uasilia wa akili za kitoto umepungua alafu wa utu uzima umeongezeka, ndipo tunambadilisha jina na kumuita mtu mzima. Hata wewe hapo ambaye ni mtu mzima, kuna wakati unafanya vitu vya kitoto. Ni kwa sababu kale kauasili ka utoto utoto bado kapo. Najua kuna watu wananitazama wanasema, mchungaji, sio kweli, mimi mtu mzima sifanyi vitu kama hivyo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Piga picha ukiwa mwenyewe chumbani, hakuna mtu anayekuona. Kama umenielewa nipungie mkono. Uongo kweli? Kuna vitu ambavyo unafanya kama tungevileta hapa watu wakaona, alafu wakutazama na nguo ulizovaa, hivi ndio huyu kweli? Lakini kwa sababu uko peke yako chumbani, hakuna mtu anayekuona, umetulia hapo. Na kisaikolojia sasa, kama hutavitenda hivyo vitu ni hatari, kuna siku utakuwa mwehu. Kwa hiyo inabidi tu vitende kule chumbani. Yani ndio maana hata kama ukikosa kabisa, umebanwa, huwezi kuvitenda kule chumbani, huwa wengine wanavitendea kule kwingine, kwenye ile nyumba nyingine ile. Yani hiyo ipo. Lakini wazazi nisikilizeni, kuna changamoto kubwa katika malezi. Ukilea mtoto ambaye anavuka kwenye utoto anaingia kwenye utu uzima, nina maana gani? Kwenye utoto hajaondoka, kwenye utu uzima hajaingia, yuko hapo kati. Ni sawa na kiazi ambacho hakijaiva vizuri kiletwe mezani, huwezi kukifurahia. Sasa wazazi wanapata shida, mbona amekuwa hivi? Amekuwa hivyo kwa sababu kwenye utoto hajafanya nini, na kwenye utu uzima. Ukitaka umjue kwamba yuko hapo katikati hapo, hajafika kwenyewe, kama ni wa kiume anataka naye achelewe kuja nyumbani, na akichelewa awekewe chakula, yeye anakuja masaa yake tu. Kama ni binti, ukitaka umjue, anaanza kuwa na bifu na mama yake, hata mjui zimetokea wapi. Huyu ni wanaanza tu, akitumwa kitu na mama, mama na wewe na mambo yangu, we mtoto wewe. Yaani Saila anakutazama anasema, namuona mama ni mtu mzima na mimi tuko huko huko. Wewe uwe na heshima we mtoto. Nimekuvunjia heshima wapi mama? Mbona unisikilizi? Na mimi na mambo yangu. Unakuta mama ndio pressure inapanda, mwenyewe anakusikia uchungu wa zamani umerudi. Haurudi, ule ulishapita. Musa ni mtu ambaye ukimuona baadaye anatajwa kuwa kiongozi mkubwa katika Israeli, huwezi kujua alivyotoka. Hebu sikiliza. Waone watu jinsi walivyo, uache kama walivyo. Kila mtu akikaa chini akikusimulia kule alikotoka, utashangaa ana hadithi ambayo siku nzima haitoshi. Acha we muone mtu anatabasamu, anaongea, anacheka, mwache kama alivyo. Nyuma yake ana historia ya mapito, ya machungu, ya huzuni. Ana machozi ambayo hayakuweza kutoka hapa, ila yalitoka moyoni. Leo ukimwona akitabasamu, unaweza ukatamani maisha yake, lakini hebu kaa naye siku moja, mwambie nisimulie ulikotoka. Utajikuta we mwenyewe unatoa handkerchief, unaanza kufuta machozi. Iliwahi kunitokea siku moja, nilimuona mtu mmoja ambaye nilimpenda sana. Sasa hivi ana miaka kama 50 hivi, na alitokea kufanikiwa sana, na mpaka leo ni mtu aliyefanikiwa sana. Kwa hiyo mara nyingi nilipokuwa namuona katika kazi zake, nikavutiwa na mtu wa design hii. Siku moja nikamwomba appointment, nikamwambia natamani kukusikiliza, ilikuwaje ukafika hapa na umri huu, miaka 50 uko hivi? Unaweza ukaniuliza maswali, mchungaji, kwa nini unavutiwa na miaka 50 ya mafanikio? Navutiwa kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaanza kupata mafanikio miaka 55. Wafanyakazi wa serikali, mashirika binafsi, nyumba ulianza kujenga lini?
Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani unaanza kukaa kwenye nyumba yako hata hujaifurahia. Kwanza unaingia na msongo wa pension, maana ulizoea kupata kiasi kadhaa, sasa hivi hakiji tena. Kwa hiyo msongo unachangamana, huna raha. Ukiona mtu anaanza kuenjoy maisha na miaka 50, muulize ulifanyaje. Utanielewa siku ukistaafu. Habari ya kwako. Ndipo utaelewa. Sasa nikamuuliza, nikakaa na yeye, nikamsikiliza wakati ananisimulia story yake. Tulivyofika dakika ya 20, nilishindwa kuvumilia, nikamwambia stop. Akaniambia hapana, nimetenga muda leo masaa mawili niongee na wewe, nisikilize nimalize. Nikamwambia stop, moyo wangu hauwezi kuvumilia tena. Zamani nilikuwa naweza kuvumilia kuona na kusikia mambo mazito kabisa, lakini siku hizi siwezi. Stop. Akaniambia hapo nilipokuambia nimepunguza ukali. Unajua alichonitisha ni nini? Ni pale aliponiambia mama wa kambo alinikamata, akanifunga mikono, akachukua nyundo, akaanza kuning'oa jino moja baada ya jingine. Anasema meno 6 yalitoka. Akanionyesha meno yake ya bandia aliyonayo. Akaniambia na baba alipokuja, mama akamwambia, kijana wako amenitendea vitu vya ajabu sana leo. Alikuwa anahitaji kunibaka. Nilipomzidi nguvu akakimbia, akadondoka, akaumia meno. Anasema na meno 6 ambayo yamevunjwa kwa nyundo, lakini baba akanipiga hadi akanivunja mkono. Ananisimulia na mkono wake, ananionyesha jinsi ulivyo. Ananiambia maisha hayo ndiyo yalinifanya nikakimbia nyumbani. Anasema nilikuwa nafanya kazi si kwa sababu natafuta pesa, nilikuwa natafuta mafanikio ili baadaye nimtunze baba, nimsimulie story. Nikamuuliza umefanikiwa? Anasema ndio, yuko nyumbani kwangu. Sasa hivi anakula kwangu, ananitegemea. Nimemsimulia. Nikamuuliza na mama wa kambo je? Anasema yuko kijijini, nimemjengea nyumba na ina umeme. Nikamwambia sijaona mwanaume kama wewe. Wewe ungeyaweza? Siku hiyo ndio ungemuita kabisa na machapati na manini yamejaa hapo na masupu, naambia huonji mpaka urudishe meno yangu. Musa akiwa mdogo amefichwa, lakini baadaye akakombolewa katika mazingira tata, mazingira ambayo hata yeye baadaye akisimuliwa anaona ni tata. Maana binti Farao anashuka ili kuoga, hana mtoto, anashangaa kuna kiboksi kinaelea. Kwake aliamini ni miungu yake imempatia zawadi. Anamwambia mtumishi, nenda ukachukue kile kiboksi. Mtumishi anaenda anakichukua, anafungua ndani, anakuta mtoto amejificha Miriam mahali fulani, huku anatetemeka, anaogopa wamemuona mtoto watamuua, maana kwa kawaida wanaua. Badala ya kuuawa, mtoto anashikiliwa, anatazamwa vizuri, anatazamwa. Miriam huenda kwa mbali anasikia maneno, mtoto ni mzuri huyu, Mungu amenipa zawadi, nitamtunza. Lakini swali, nitapata wapi mtu wa kumnyonyesha? Maana ni kichanga, kina miezi 3 tu, hakuna chakula cha kumpa. Miriam anagundua hiyo ndio nafasi pekee, anawahi, anamwambia binti Farao, uishi milele, nimekusikia ukiongea maneno, mimi namjua mwanamke ambaye hana mtoto lakini anaweza kumnyonyesha, maana mtoto wake aliuawa kwa amri ya mfalme, nitakuonyesha. Anamwambia nionyeshe nami nitamlipa. Twende moja kwa moja. Na napata picha tu ya kibinadamu kwamba huenda Miriam na mama yake wanatazamana wakati binti Farao amefuata na mtoto. Miriam anampa signal mama yake, shh, usiseme wewe ni mama yangu. Mama naye anaelewa signal haraka. Akina mama ni kati ya viumbe ambao wanaelewa signal haraka kuliko wanaume. Ndio maana pakitokea ishu mgeni yupo, mama anaweza akaja tu pale, jamani mko vizuri hapa, karibuni sana nyumbani, karibuni, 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 karibuni. Baba akishaelewa kuna mwito. Sasa kama baba huelewa haraka, mama nani, hiyo ndio nini mbele ya wageni. Anaelewa haraka signal hii haraka sana. Anatulia, anamchukua mtoto, anamnyonyesha.
Kwa kadri siku zinavyoenda, anamwongelesha maneno. Mtoto akiwa mdogo anasikia maneno. Msigombane mkadhani hasikii, anasikia. Anasikia kila siku anamwongelesha, wewe sio Misri, wewe ni Mwisraeli. Wewe sio Misri, wewe ni Mwisraeli. Kanakuwa na huenda baadaye kakiwa kakubwa kanamuuliza mama, mbona kila siku unasema mimi sio Misri? Ni kwa sababu kuna tukio litokea ABCD na mwisho utarudishwa ikulu. Lakini Mungu aliniambia wewe sio mtoto wa kawaida, unakwenda kuokoa taifa. Anakuwa kijana mkubwa, anarudishwa ikulu, anafundishwa shule za ikulu, anafuzu, anamaliza. Lakini kila siku akitembea anatazama wa Misri, anawaangalia, mama aliniambia mimi sio Misri na hii ni siri. Alipokuwa mtu mzima akaanza kuwaza, inatakiwa sasa nikafanye kazi ambayo nimeitwa. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, mtu mzima kwa mujibu wa Waebrania ni miaka mingapi? Fungua kitabu cha Matendo sura ya 7. Mtu mzima wa kwao sio mtu mzima wa kwetu, kwa hiyo usije ukachanganya. 7:23. 22, tuanzie 22 Matendo. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na nini na matendo. Kumbe hamjafika. Samani jamani, samani. Kama umefika sema amina. Haya. 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na nini na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Ninawauliza, ni mtu mzima wa miaka mingapi? 40. Akasema ngoja niende. Ngoja niende. Sifa ya mtu mzima, hasubiri kutumwa, anatenda. Haleluya. Ukiona una mtoto nyumbani ambaye kila siku unamuelekeza, unamuelekeza, amekuwa mwili ila ubongo. Waleaji nisikilizeni. Ukiona mtoto wako mdogo anaanza kujishughulisha kufanya vitu mwenyewe, acha kumkemea, ana practice utu uzima. Muelekeze. Musa sio mtoto wa kuelekezwa tena, anasema kuna kazi, kuna jukumu. Mimi sikuzaliwa tu nikae ikulu. Hebu sikia nikwambie, kuna watu mpaka wataingia kwenye makaburi hawajawahi kutimiza makusudi ya wao kuzaliwa. Sana sana kama kuna kitu wamefanya ni kuwa kero kwa wenzao. Mpaka mtu akisikia unaumwa huko mahututi anasema Mungu si aende tu, maana amekuwa tatizo. Musa sio wa design hiyo. Akaamua kutembea, anaenda kuwakagua ndugu zake, anaenda anatazama. Biblia inasema alipofika mahala akamkuta Misri, nyapara wa Kimisri amemkamata Mwisraeli, anamwadhibu, anamtandika, anamtandika. Musa akaona, moyo wake ukawaka ndani yake, asema hapana, siwezi kuvumilia. Niliambiwa kazi yangu ni kuwaokoa. Ili uokoe lazima uue kwanza. Hakuna kuokoa bila kuua. Akaangalia vizuri, akatazama upande wa kushoto na kulia, haoni mtu yeyote. Kumbuka Biblia inasema alikuwa mahiri kwa maneno na kwa, ukisikia matendo wewe umeelewa. Usisubirie kila kitu utafsiriwe. Usimsogelee sogelee. Jamaa akasogea akamtazama yule Misri. Musa amefundishwa kijeshi, ana tekniki za kijeshi. Akamtazama vizuri, asema huyu ni nyapara tu huyu. Kamata, akamuua bila kupiga kelele, ana tekniki za kijeshi. Akamaliza, akamshusha mwenyewe mpaka chini, akachimba shimo mwenyewe, kaburi yeye mwenyewe, akamweka ndani. Yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye shemasi, yeye ndiye mwimba kwaya, yeye ndiye kila kitu, hataki msaada. Udongo kwa udongo ni yeye anatamka, na ndiye ameshika chepe mwenyewe. Funika, akamaliza, ili aonyeshe umahiri. Akafunika, akamaliza, akamgeukia huyu bwana Mwisraeli, wewe usiseme haya maneno, mimi ni ndugu yenu, mimi sio Misri, funga mdomo wako. Akaondoka. Napata picha Mwisraeli anamtazama Musa akiondoka kwa madaha, huku anatetemeka, asije akanigeukia na mimi, maana hii Hii design aliyoua leo sijawahi kuiona hata siku moja. Anaenda, siku zinaenda. Siku ya kwanza Waisraeli wako vikundi vikundi wanajadili. Kuna nyapara mmoja alikuwa katili, mtesaji sana. Siku hizi hatumuoni, yuko wapi? Wasema hata mimi sijui, huenda Farao amemkataza sije kwenye kazi tena. Huyu jamaa ambaye aliona tukio yuko pale tu ametulia, amenyamaza tu, amenyamaza. Yaani moyoni nasema laiti wangejua mimi tukio lenyewe nalijua, ila nalihifadhi moyoni. Anasikia mtu mwingine tena anaongea, yule nyapara yuko wapi? Yule katili yule. Anasikia mwisho kinafurukuta kinafurukuta kinafurukuta, anatamani kukisema. Nilikuwa na babu yangu mmoja wa ukoo, wakati nasoma uchungaji, niko mwaka wa pili, nimekuja likizo kule nyumbani, akanichukua pembeni, kwa tunapendana tunapiga story, akaniambia, bwana babu, bwana nasikia unasoma uchungaji bwana. Nikamwambia ndio. Sasa unaweza ukaniombea ni kitu changu? Nikamwambia kitu gani? Maana yeye anajua kwamba huko kwenye uchungaji mna kozi ya kufundishwa kuombea matatizo fulani fulani. Nikamwambia kitu gani? Sasa bwana, mimi nina kitu. Juzi nimeamua kurudi kanisani kiukweli ukweli kabisa. Lakini na kitu, yani nisiposema uongo kutwa nzima ikapita, nasikia kama kuna kitu kinaniwashawasha hapa. Sasa unaweza ukaniombea kakakaisha haka. Lakini haka kahabari ni mimi na wewe peke yako. Akamwambia haina tabu. Siku tulipoomba Mungu akamsaidia, akatoa ushuhuda kwenye meza ya Bwana. Jamani, nilikuwa na kakitu jamani hapa kakipanda, lazima niseme uongo. Sikiliza, ukimwambia mtu kitu usiseme, ni kana kwamba umemtuma akafanya nini? Yaani kana mkereketa, kana mkereketa, naye anavuta mwenzake. Alo, nani? Ezekia, njoo na neno. Wanaenda pembeni, anamwambia, unasikia jamaa wanavyojadili kuhusu mnyapara eh? Hawajui. Unamfahamu huyu jamaa wa ikulu huyu? Anataja majina. Sio huyo, huyu mwingine huyu ambaye anafanana fanana na sisi kidogo. Sema, nani huyu? Musa. Sema, hivi una habari yule jamaa sio Misri? Bwana acha bwana, sio Misri. Wewe huoni hata nywele? Bwana, hata mimi nilikuwa nashangaa. Misri gani ana nywele zile? Sasa ndio nakwambia siri. Yule jamaa ni Mwisraeli. Mwisraeli. Babake si anakaa hapo mtaa wa pili. Yupi huyu mzee? Huyu mzee anapita hapa wa ukoo wa Lawi, anapita pita hapa. Wako na mkewe, mara nyingi huwa hawachani achani. Yupi huyu anayemzaa Haruni? Kweli ulivyoniambia ndipo imekuja, wanafanana, wanashikana mkono kabisa. Sasa ngoja nikwambie, yule jamaa alinikuta nikipigwa na yule mnyapara, akamkamata akamuua. Ila ni siri yako. Ha. Yule naye anakaa na jambo, roho inamgusa, anasikia story, anasikia story. Akasema habari ikasambaa mpaka ikamfikia Farao. Farao akasema, kumbe ninachunga mtu hatari hapa. Musa huenda anafunga safari, ametoka kwenye shughuli zake za kawaida jioni, anatembea, anaamua kurudi nyumbani. Kabla hajakanyaga geti la ikulu, anakuja mtu anakimbia huku anahema, anamwambia Musa, simama, simama, simama. Musa, vipi, kuna nini? Wewe sikia, nimekuja kukushtua, nimekimbia haraka kabla hujafika ikulu. Wewe uliua mtu? Wapi? Shimoni pale. Habari imemfikia mzee, unatafutwa, ondoka. Mimi nimekuja tu kukuambia na mimi narudi. Jamaa huyo Musa, njoo niambie vizuri. Bwana, basi basi huyo. Musa anasema dawa hapa nifanye nini? Musa anakimbia usiku, hana pa kulala. Kwa nini? Hata ndugu zake aliowaamini hawaamini tena. Umefikia kiwango katika maisha ambapo mpaka watu ambao ulidhani ndio unaowaamini huamini tena. Imefikia kiwango katika maisha yako ambapo watu ambao ulidhani ya kwamba watakuwa na wewe katika kila hatua wamekutelekeza.
Ulifikia kiwango ambacho rafiki ambaye uliweka moyo wako kwake kwa asilimia zote amekugeuka. Nina habari njema kwako, yuko rafiki ambaye hageuki, Yesu Kristo. Hata kuacha uanze kukimbia, yeye atakuhifadhi na atakwambia mambo ambayo umeniambia yatabaki mimi na wewe, hayatoki. Musa anakimbia, fika mahali asubuhi anakuta kuna binti amekuja na kondoo, anataka kuwanywesha maji. Anakuta kuna wachungaji wamekuja nao wana kondoo zao, mabouncer. Wanakuja wanamwambia yule binti, wewe wewe, acha kuleta kondoo hapa. Musa anatazama tu. Wewe wewe wewe, acha. Kabinti, lakini mimi ndo niliwahi hapa. Sema, umewahi nini? Kama pembeni. Musa akasema, jamaa hawanielewi, mimi sitaki uonevu wa design. Akafuata, hey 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 hey. Nyie mwacheni huyu. Hamna. Akajitikisa tu kidogo hivi. Jamaa wakaona mistari hapo iliyoja. Basi baba, baba, basi baba. Ngoja. Ngoja anywe. Binti naye anashangaa, huyu nani? Mbona hata simfahamu? Anakunywa alivyokunywa, wakanywa kondoo wakamaliza. Musa anamwambia binti, rudi. Ila amerudi, akamwambia jamaa, haya, endelee na nyie kuweka hapo. Amekaa pembeni. Musa anawaza, nitaishi maisha kama haya mpaka lini? Binti anamsimulia baba yake. Baba anasema, umemwacha wapi kijana kama huyu? Wa design hii ananifaa, aje nimpe kazi ya house boy. Mzee, Yesu, unasema house boy, house boy. Kijana wa ikulu asema, mwambie aje. Akaenda akamuita. Akamwambia, kuanzia leo utafanya kazi ya kuchunga hapa. Akachunga, akachunga, akachunga. Kutoka ikulu hadi houseboy. Usishangae. Mungu anakupitisha katika changamoto ili uingie shule. Ni kana kwamba anamwambia Musa, kabla ya kupata ushindi hatimaye, jifunze kuishi na kondoo kwanza, ndipo nikupe watu. Nilidhani umekomaa, umeanza kuua kabla ya wakati. Rudi. Mungu akikufikisha mahali, badala tu ya kuanza kufurahia na kushangilia, kuna ombi ambalo huwa unalisahau. Mwambie Mungu, asante kwa baraka ulizonipa na kuomba neema ya kuzibeba hizi baraka. Kuna neema ya kubeba. Alipofika miaka 80, Musa akaona ile ahadi kana kwamba imefifia. Mzee wa miaka 80 tangu lini akaokoa? Yupo amekaa anatazama kondoo wanavyokula, ameshika tamaa. Miaka 80 bado unaishi kwa mkwe. Miaka 80 huna chako. Miaka 80 ndipo anakumbuka maneno ya mama yake. Mwangwi wa utotoni unamrudia. Anafikiri akiwa amekaa katika mikono ya mama yake, akisikia maneno haya, Musa, Musa, wewe si Misri, ni Mwisraeli utakayeokoa watu. Ndipo anamgeukia Mungu, anamuuliza, miaka hii kweli nitaokoa? Ghafla akitazama katika kichaka, anaanza kuona moto. Anaangalia ule moto, mbona moshi hautoki? Ndipo anageuka angalie ni kitu gani. Pale pale anasikia, Musa, Musa, vua viatu vyako, maana sehemu unaosimama ni nchi takatifu. Anawahi kuvua viatu haraka sana, anavua viatu vyake, anashangaa. Mungu anasema sasa amekomaa. Kama ameweza kusikia sauti kutoka kwenye moto, asikimbie. Huyu ni mwanaume. Maana ingekuwa ni mwingine, breki ya kwanza kwa mkwe. Nimeona mauzauza porini mzee. Mungu anasema huyu anafaa. Anamuuliza, wewe ni nani? Anasema mimi ni Mungu. Una kazi gani kwangu? Anasema nakutuma, nenda ukaokoe wana wa Israeli. Lakini kabla hapo mdahalo ulikuwa ni mrefu sana. Ngoja nikupeleke katika mdahalo kidogo tuone jinsi ulivyo kwa dakika chache. Yuko pale anatazama, anaambiwa nenda, wanabishana, nenda, wanabishana. Na ubishani wao ni kwa sababu Musa anataka kumwambia Mungu, Unanituma kwa watu wa design gani? Hivi we Mungu unaelewa hawa watu hawaaminiki? Nilimsaidia mmoja akatoboa siri. Huko mimi siendi. Sema nenda, anasema hapana, mimi siendi. Haya, weka mkono wako katika kifua chako. Akaweka. Toa, akatoa. Una nini? Una ukoma. Rudisha tena, akarudisha. Toa, akatoa. Una nini? Hauna ukoma. Nenda, siendi. Pamoja na muujiza mimi siendi. Kwa nini? Mungu huelewi. Kwanza ngoja nikwambie kitu cha pili. Angeweza kusema Mungu nikwambie kitu cha pili, kama kuna mtu wanted Misri ni mimi. Farao amenitafuta kila mahali, kule sirudi. Anasema basi una mgogoro gani? Mimi siwezi kuongea, nimetoka miaka mingi, lugha yangu sio nzuri tena. Kuna ndugu yako atakusaidia Harun. Nenda, siendi. Tatizo ni nini Musa? Nitaendaje kwa watu wa design ile? Una nini mkononi? Na fimbo. Yaani kana kwamba si fimbo tu hii inaweza kutoa watu. Mungu tangu lini fimbo ikatoa watu? Asema iweke chini, akaweka. Amedondosha tu chini. Nyoka. Mungu anatazama ndume haikimbia, anasema hii ndio ninayotaka hii. Huyu jamaa anakataa tu, lakini ndiye anayemtaka huyu. Haya sasa sikiliza Musa, shika mkia wake anaye. Kitu. Tayari. Nenda. Sasa na mgogoro mmoja. Upi? Wewe unayenituma jina lako ni nani? Anasema ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Esau. Akataja listi yote kana kwamba anamwambia ikiwa ni wewe, mpango wa kwenda sina, kwa sababu umewatelekeza watu wako, umewaacha. Nilidhani ungewaokoa kwa mkono wa nguvu. Akamwambia, na wale watu wataniuliza jina lako ni nani? Musa, nikikwambia utaelewa, niambie tu. Maana ukisema tu Mungu, Mungu ni cheo, nataka jina. Akasema basi, kwa sababu umekazana sana nakuambia, nenda ukawaambie mimi niko ambaye niko amenituma. Tuongee ukweli, tuache utani. Unaenda unawaambia watu hivyo, watakusikiliza kweli? Kwa bwana umetumwa na nani? Anaitwa mimi niko. Uko serious na hii kazi? Nisikilize kwa dakika 4 nikwambie kwa nini Mungu amejiita mimi niko, alafu tuende kufunga ubiri la leo. Musa anaondoka, anamkuta kaka yake, anaondoka na jina mimi niko ambaye niko. Lugha ya mkoloni ya Kiingereza inasema I will be who I will be. Kwa lugha nyingine, nitakuwa hivyo nitakavyo. Nikikwambia mimi naitwa Rock, mwamba, siku nikija kama wingu utanikataa. Niache mimi mwenyewe, ninajua nitakuja kwa jina gani kutokana na mazingira mtakayokuwa nayo. Usiende ukiwa umenikariri Musa. Nenda moja kwa moja, namfuata kaka yake, anamwambia twende. Wapi? Kwa Farao. Bwana bwana, twende twende, nimetumwa na nani? Nimetumwa na Mungu, twende. Wanafika mbele ya Farao. Farao ametulia, sema, ndio wewe, sema shida gani? Mungu anasema waachie watu wake waende. Mungu anaitwa nani? Mimi niko ambaye niko. Farao anaita mshauri wake masuala ya kidini. Leta dictionary tuangalie katika listi ya miungu. Mimi niko yupo? Anapekua anasema mzee hayupo. Anasema haya, una ishara gani ya huyu Mungu wako? Maana zama zile kila Mungu lazima aonyeshe nguvu. Yaani kana kwamba Musa anamwambia mzee anacheza huyu, hajui mna ishara hapa. Hey. Kaka yake tu ndiye anaongea naye. Anasema sasa subiri, ishara gani? Sema si nishakwambia piga hiyo fimbo chini. Anapiga pu. Umewahi kufanya kitu ambacho ulitaraji watu wangeshangaa alafu hapo kawaida tu. Musa anamtazama Farao. Farao wala hajashtuka, anamwambia hivi ndio ishara ambayo umekuja nayo. Hapa kwetu hizi zinafanywa sana. Watu wa Mazingaumbwe si wapo hapa. Sasa waite. Wakaja na kuna bwana ametengeneza nyoka, akasema cha mtoto hicho. Na sisi tunaza kwetu. Pu pu pu. Senyo. Napiga picha. Haruni anamchukua Musa pembeni. Anamwambia bwana mdogo, tumeumbuka.
Mungu alikuambia nao wakifanya kama hii tufanyeje? Napiga picha, anamjibu hakuniambia, na mimi nimeyakuta hapa. Sasa tufanyeje? Hata mimi sielewi, nimeishiwa na nguvu. Sikia, wakati uwezo wa kibinadamu unagota, ndipo Mungu anaanza kufanya ya kwake. Ni kweli hakumwambia. Mungu amenyamaza kana kwamba anasema subiri tu mtaona. Wanatetemeka pembeni, wanajadiliana. Farao anasema oh, wewe nini sasa? Ghafla yule nyoka wa Musa anageuka, anapanua mdomo wake. Wale nyoka wengine kana kwamba ameambiwa shimo hilo hapo ingieni, wote wakaingia, likafunga pa. Anakwenda anashika ile fimbo gichi. Sasa anamwambia Farao, sema lingine. Sikia nikwambie, huyu Mungu walipohitaji chakula alikuwa mkate. Walipohitaji joto wakati wa usiku aligeuka kawa nguzo ya moto. Nitakuwa vile nitakavyokuwa, mimi niko ambaye niko, usinitabiri, usinipangie. Walipofika bahari ya Shamu, hakuna namna ya kupita, aligawanya bahari. Usidhani ni ile fimbo iliyogawanya. Ile fimbo haina kitu, ile fimbo ilikuwa ni ishara tu, ni Mungu ndiye aliyegawanya. Una habari, walipohitaji jeshi la ziada kuangusha Yeriko, huyu Mungu alishuka. Yesu mwenyewe alikuja kwa sura ya malaika. Kumbuka vizuri, na kauli ile ile ikatumika. Yoshua anamtazama anasema, upande wetu au upande wa adui zetu? Anasema siko upande wowote, mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Kwenu simo, kwa maadui simo. Na kazi moja tu, na operation angusha Yeriko. Na ukitaka ujue unayeongea naye ni nani, vua viatu vyako. Kauli ile ile. Nisikilize uliyeko hapa, haijalishi ulikuwa ikulu, unajua ikulu yako, umetoka sasa hivi uko porini. Najua naongea na watu wengine hata kwa Yethro hawajafika, bado unapambana na unajiuliza nitafikaje. Nakupa habari njema, hatuangalii umbali wa safari, tunaangalia nani tuliye naye katika safari. Ndio maana siku moja Mungu alipokasirika sana sana, Musa alipoambiwa na Mungu, nyie mna shingo ngumu, siendi na ninyi, na waletea malaika. Nampenda Musa, akamgeukia Mungu akamwambia, kama hutaenda nasi hatuondoi mguu hapa. Katika safari yoyote tembea na yeye. Mtu mzima hasubiri kila kitu aambiwe fanya. Ukiona mambo hayaendi, chukua hatua, nenda kwa Yesu, mwambie nimetoka ikulu, ninakimbia. Nakimbia baba, nakimbia kibiashara, nakimbia kimahusiano, nakimbia katika changamoto za shule, nakimbia katika mambo haya, nakimbia kwa ajili ya watoto wangu, nakimbia kwa ajili ya mume wangu, nakimbia kwa ajili ya majirani, nakimbia. Atakwambia usiwe na wasiwasi, nitakubadilisha, utarudi ikulu tena, uwe mkombozi wa taifa. Naomba tusimame. Hakuna utumwa mbaya kama utumwa wa dhambi. Ni utumwa mbaya. Lakini hakuna mkombozi kama Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri. Ilimgharimu Musa miaka mingi ya mateso ili aokoe Israeli. Hata sisi hapa tulipo, jana nimelisema hili na leo nalirudia napokwenda kuhitimisha. Tuko hapa si kwa sababu tunastarehe kuwa hapa. Tuko hapa maana tunahitaji watu waweze kuokolewa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wametoa pesa zao ili watu waweze kuokolewa. Sikia nikwambie. Niliwaambia jana, mimi na mchungaji Semba tunatumia masaa karibia 5 mpaka 6 kuandaa somo la dakika 30, dakika 40. Lakini nikwambie kingine ambacho ulikuwa ukijui.
Mimi hapa nasoma na Ijumaa nilitakiwa kusubmit assignment na niliomba niongezee muda, wakaniambia hatukuongezei, lazima usubmit. Ninalala saa 7 saa 8 na niwahi asubuhi niandae masomo. Jumatatu hii ambayo naongea nayo Jumatatu nina mitihani mchana. Sijapata muda wa kusoma. Lakini sikia, hamkunoti. Jana wakati najibu maswali hapa mwishoni, kuna dakika niliishiwa na nguvu hapa, kuna mtu aliyejua. Ilikuwa ni kwa sababu ya kukosa kulala. Lakini nilimuomba Mungu nikasimama. Unasema mchungaji, kwani unaongea yote haya? Naongea haya nikitaka userious katika kuokoa roho za watu. Hii sio kazi ya mchezo, sio show. Tunahitaji watu wenye hasira takatifu ambao watasema viongozi wetu tuko nyuma yenu, mkituambia tupige upande huu tutapiga, ili watu waokolewe. Leo kuna mahitaji makubwa hapa katika mkutano huu. Fedha hazitoshi. Wenyewe mnaona hali jinsi ilivyo. Watu wameingia mpaka katika kukopa ili tu mkutano ufanikiwe. Ninaamini Mungu amekubariki, una kitu ambacho unaweza kutoa kwa ajili ya mkutano huu. Ninaamini kama Musa aliweza kupoteza ikulu ili Israeli aokolewe, wewe utapoteza nini ili watu waokolewe? Siku ukifika mbinguni, Yesu hapotezi kumbukumbu. Taji yako utaikuta na nyota zake, na atakwambia nyota namba 2 ni sadaka uliotoa kwa ushindi hatimaye. Nyota namba 3 ni watu waliobatizwa Musoma ambao hukwenda ila walifikiwa na ujumbe. Ndipo utalia kwa furaha ukimwambia Yesu, nilijipima na Musa, nilijiona nimetoa kidogo sana. Asante kwa neema yako. Wanaotufuatilia kwa njia ya television popote walipo, kuna namba ya simu inapita katika skrini yako sasa. Namba ya simu. Tutumie mchango wako kupitia namba hiyo. Tuma tu mchango wako kupitia hiyo namba. Lakini wote walioko hapa tunahitaji michango yenu. Na mimi kwa dakika moja iliyosalia ambayo nakwenda kuomba sasa, moja imesalia. Wote ambao ndani ya mioyo yao wanasema kama Musa alitoa maisha yake kiasi kile kwa ajili ya watu, na mimi nina kitu naweza kutoa kwa ajili ya effort. Nyosha mkono wako wa kulia mahali ulipo. Chochote, mimi sijui ni kitu gani, sijui ni shilingi ngapi, hata mimi sitaki kujua, lakini unasema nasikia na kitu. Nyosha mkono wako, nyosha, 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 nataka kuwaona. Nyosha mkono, nyosha, nyosha tu, nyosha. Nyosha, fumba macho yako. Uko umenyosha mkono hivyo hivyo. Fumba macho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hawa ambao wamekubali kuwa na moyo kama wa Musa. Wabariki katika kile watakachokitoa, waongezee mara 1000. Kila aliyejitoa leo mbariki. Lakini kuna wale ambao wanakwenda kubatizwa leo pia ukawabariki. Asante Yesu, maana utatenda zaidi ya haya. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Baki kwenye kiti.